Timu zote zinatamani kujifunza, kila mtu anatamani kujifunza, kila ofisi inatamani kujifunza, kila kampuni inatamani kujifunza. Kwa hiyo sishangazwi na jambo la TP Mazembe kuja kujifunza baadhi ya vitu kwa Young Africans, yani ugeni wao kuja Tanzania specifically Yanga. Na sio ajabu kama tutawaona kwa watani wao, kwa maana wameenda pia Simba kujifunza, nalo halitakuwa jambo la ajabu wakienda pia Azam kujifunza. Kwa nini? Nadhani tunapitia maandiko mengi kwamba usichoke kujifunza, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Kujifunza ni jambo la kawaida sana. Kila mtu hata kama na level ya elimu gani lazima ajifunze. Ukiwatazama TP Mazembe ni mabingwa mara nyingi sana, bila shaka mara tano Afrika. Mabingwa mara nyingi pale nchini Kongo na bado wana ushiriki mkubwa, namba zao ni kubwa. CAF Champions League ni timu ambayo inashika nafasi ya juu zaidi kuliko Yanga CAF na duniani, lakini wanakuja kujifunza Yanga ama wanakuja Young Africans. Utakumbuka pia aliyeanza kwenda huko ni nani? Ni Engineer Hersi ambaye alisafiri hivi karibuni kwenda kushuhudia michezo kadhaa, lakini pia akibahatika kuonana na viongozi wa timu mbalimbali ikiwepo TP Mazembe, rais wake bila shaka alikutana naye na walipiga mpaka picha, lakini muda mchache ama wiki moja kama sio mbili, tunawaona TP Mazembe wakiongozwa na CEO na viongozi wengine wanakuja kuitembelea Yanga makao makuu na kuanza kuchukua notes, kujifunza baadhi ya vitu. Yes, kwa mafanikio ya Yanga ya hii misimu miwili, yes, mimi niseme misimu miwili, achana na misimu mingine ambayo alichukua ubingwa. Misimu hii miwili ambao ni msimu uliopita ambapo Yanga walienda kucheza hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup pamoja na msimu huu ambao wamefanikiwa kucheza hatua ya robo fainali wakitolewa kwa mbinde. Yani tukisema kwa mbinde ni kwamba kila mtu aliona namna ambavyo alicheza. Kwa hiyo kama timu ambayo pia ilikutana na Yanga ikatolewa kwa kufungwa nje ndani, TP Mazembe mwaka jana kwenye bila shaka ilikuwa ni hatua ya robo fainali ya CAF Confederation Cup wakatolewa. Kwa hiyo nadhani sio jambo la ajabu sana kushuhudia kitu kama hicho, na kila mmoja angetamani kufanya hivyo kwa sababu ya ubora wa wananchi kwa sasa hivi. Umeona bana? Na halitakuwa jambo la ajabu sana kama tutawaona kwenye timu kama Simba, Azam wakienda kuchukua pia madini kwa sababu ya kuboresha mambo yao ili mwisho wa siku misimu inayokuja waoneshe mambo makubwa zaidi huko CAF Champions League na pengine namna ambavyo itakuwa, si ndio bana?